You can't trust me, this is HAS_BILLION and it is right here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yo TZ, mambo ni gani aise? Mimi naitwa Bila HAS_BILLION wa HBTV. Of course, ni another time ambayo leo mapema sana nimepata hii habari, ikabidi nisogeze tu karibu na masikio yako direct na nihakikishe kwamba unaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha ya wasanii wa Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zingine zote ambazo ziko around na sisi, na kibaya zaidi ni kuhusiana na wao kuweza kutumia vigodoro. E bwana, dede zetu of course zimetisha kinoma noma. Yaani inasemekana kwamba shepu zilizo nyingi na zinazoonekana ni zile ambazo wengi wao wamekuwa wakizitengeneza especially kwa ajili ya kujivalisha mavazi fulani hivi ambayo wao wanaviita vigodoro, yani nyuma sehemu ambayo nasema kwenye umbo lake waist. Na nimejaribu kuzungumza na watu wengi kwa ajili ya kuthibitisha hili, ambao ni sister zangu wengi wameniambia ni kweli kabisa inatokea, lakini kwa bahati nzuri sasa nikawa nimepata exclusive interview na moja kati ya masuperstar nchini Tanzania anayeenda kwa jina la Irene Paul, na amekiri kiukweli da I say. Ili uweze kuipata hii habari kwa undani zaidi, una kazi moja tu ya kufanya. Hakikisha unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, na chenyewe hakikisha pia umekibonyeza mara moja tu, then HB HAS_BILLION, I'm coming to you with the full story, full information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nadhani mmesikia cheko la Wema.
E bwana, yale maumbo ambayo tumekuwa tukiyaona sana kwenye mitandao ya kijamii especially maumbo kwenye mitandao kama ya Instagram yamekuwa mengi yake ni fake. I mean, mengi yake yamekuwa ni ya kuigiza ama ni ya uongo tu in general. Na nimeweza kuthibitisha hili mara baada ya kupata exclusive interview na watu wengi wakawa wananiambia kwamba of course watu wengi sana ambao tumekuwa tukiwaona kwenye mitandao ya kijamii na shape zao nyingi zinakuwa ni shape za kutengeneza mpaka kwa kuvalia vinguo fulani hivi ambavyo vinakuwa kwa ndani vina vigodoro vyake ambavyo vinaendana shape kidogo na umbo la mwanamke, na mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo kwa ajili ya kuweza kuongeza mvuto kwa watu ambao wamekuwa wakiwatazama, na cha pili na kikubwa zaidi ni kuweza kujitengenezea muonekano ambao unaweza ukamwendesha ama ukamwezesha yeye kufanya vitu vingine. Na wengi wao imekuwa ni hiyo tabia ambao wamekuwa wakiamua kuitengeneza kwa ajili ya watu wanasema ni kudanga, yani kwa ajili ya kwenda kutafuta namna gani ambavyo wanaweza wakajiingizia pesa kupitia muonekano na miili yao ambayo e bwana da inageuzwa kuwa shop fulani hivi kama la Kariakoo. Na kwa kifupi sasa naomba niweze kuinform kwa kile ambacho ameweza kukiongea Irene Paul kwa urefu zaidi. Irene Paul anasema kwamba mara nyingi huwa kuna uzuri wa aina mbili. Kuna uzuri natural na kuna uzuri artificial. Kwa mjibu wa kile ambacho Irene ameweza kukiongea, anasema kwamba uzuri natural ni uzuri ambao mtu unazalia nao, yani unakuwa unao automatically na unakuwa umeshajaliwa kuwa nao na Mwenyezi Mungu, na mara nyingi ni uzuri ambao hauhitaji sana ma makeup mengi kihivyo. Ni uzuri ambao hauhitaji sana kila kitu ambacho inabidi wewe ukitengeneze ili uweze kupendwa na mtu, hauna budi ukifanya, la hasha. Ameweza kutaja baadhi ya watu pia ambao ni wazuri by nature, akajianze mwenyewe Irene Paul, na by the way, mashallah, amejaliwa kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuconvince hata GHB HAS_BILLION ikawa moja kati ya watu ambao wanaweza ngasema yes, yeah. Huyu ni moja kati ya urembo wangu ambao nawapa heko, yani Nawapa shout out ama salute kwa kila ambacho amejaliwa kuwa nacho. By the way, amejaliwa kuonekana hivyo. Lakini pia kama itoshi, tunaye moja kati ya wasichana ambao wamejaliwa kuwa na umbo, mhitimu wa chuo kikuu cha IFM ambacho kinakuwa ni Institute of Management nini huko, unajua ni moja kati ya warembo pia ambao wamejaliwa kuwa na muonekano mzuri na hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba yeah, amekosea ama anavaa vigodoro ama la, kwa sababu hajawahi kubadilisha shape, yani always anaonekana hivyo akivaa nguo ya aina yoyote ile, jambo ambalo linafanya watu waone kwamba huyu ni moja kati ya natural people. Lakini labda kama ufahamu baadhi ya watu ambao wamekuwa ni fake sana kwenye ulimwengu wa maisha, kuna kipindi cha nyuma Nicki Minaj alikuwa ni moja kati ya warembo ambao walikuwa wanatumia sana hina kabla hajaweza kutengeneza muonekano halisi wa shape. Kila mmoja alikuwa anasema kwamba basi ni moja kati ya watu ambao wanaigiza mfumo wa maisha na mionekano ambayo wamekuwa wakiitumia kwenye mitandao mingi zaidi ya kijamii. Ya siku zilizidi kusonga na Hamisa Mobetto hapo ndipo akawa ameingizwa mazima. Siku hizi tunaona kwamba picha zote za Hamisa Mobetto lazima ageuke, yani yanatupa kiuno eh. Jambo ambalo linafanya watu wanajiuliza vipi ile shape ya Fasta Bin Vubu ni shape ambayo Mungu amemuumba nayo ama ni shape ya kutengeneza? By the way, picha nyingi za Hamisa Mobetto ni picha ambazo hana hizo shape. Kipindi cha nyuma, kwa mfano kama kipindi cha mwaka mmoja ambao umepita, anaonekana ni wa kawaida, lakini sasa hivi anaonekana kujezia kuliko kawaida. Pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba anafanya mazoezi sana. I mean, ni moja kati ya warembo ambao wameamua kujikita gym kwa ajili ya kutengeneza that super branded Hamisa Mobetto ambaye tunamwona. Me I don't wanna judge on that, lakini my point kubwa zaidi tunabaki pale pale kwa kile ambacho tumeambiwa na Irene Paul ya kwamba kuna wengi wao ni natural na kuna wengi wao ni artificial. Hamisa Mobetto is her natural ama is her artificial? Na kuachia hilo swali eh. Lakini kikubwa zaidi ambacho anasema wengi huwa wanapenda kufanya ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kuvaa aina ya mavazi ambayo wamekuwa wakitamani kuyavaa. Unaambiwa kwamba wanawake walio wengi sana wanapenda kuvaa mavazi ambayo yatawafanya waonekane vizuri na wajifeel comfortable pia, kiasi kwamba they can do whatever they wanna do, unajua. Lakini sasa shida inapokuja ni pale ambapo wengi wao huwa wanafanya hivyo na wanapendeza eh? Wanapiga picha nyingi na at the end wanaona kuna watu wengi sana wanafata kwa DM, lakini cha kushangaza pia kuna baadhi ya watu wanaendelea kufanya hivyo kwenye maisha ya kawaida, jambo ambalo linakuwa linawaumiza wao kwa wao. Lengo kama ni kuvaa nguo safi, basi fanya part time na ukishamaliza endelea na maisha yako. Irene Paul alifunguka na kusema hivyo mapema siku ya leo, nami nikasema ngoja nisogeze pia mapema kabla haijaanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii mingine kupitia ndani ya HBTV, au sio? Lakini kingine kubwa zaidi ambacho amekifanya yeye, amesema walimuuliza vipi uvaaji wa vigodoro na uonaje kwa upande wako, ni vibaya ama ni fresh tu? Irene Paul akasema kwa upande wangu mimi ni vizuri tu, kwa sababu kama mtu anavaa kwa ajili ya kutengeneza muonekano na ni moja kati ya watu ambao hawajaajaliwa kuwa na maumbile, kwa nini iwe vibaya wakati lengo lake ni kupendeza, na akishafanya hivyo basi anapendeza. Na kuna wengine ambao huwa wanapiga moja, wakiona haifai wanapiga na la pili, jambo ambalo linawafanya sasa waonekane kama da African women eh? Kitu kama hicho. Lakini amesema kikubwa zaidi yeye ambacho huwa anakipenda ni pale ambapo mtu anakuwa analifanya for the intention ambayo inakuwa ni nzuri, na at the end inakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinawasaidia. Sasa wakati anafanya hii exclusive interview, Irene Paul aliweza kuulizwa vipi unahisi mara nyingi watu wanavyofanya hivi ni kwa ajili ya kupendeza tu ama huwa kuna vitu vingine? E bwana, kwa kila alichokiongea amesema wengi wao wanafanya hivyo kwa kupendeza, lakini kupendeza kwao ni kwa ajili ya wao kuweza kujipatia vipato, na kama ni kwa ajili ya kujipatia vipato, all the way from HBTV tunaisogeza like that way ya kwamba vipato kama vinatakiwa kuonekana kwa njia ya muonekano, I guess you know what gonna follow up. Yeah, wengi wao watajiingiza kwenye mambo ambayo is very different, ikiwemo hata kujiuza. Lengo lilikuwa ni kujipatia kile tunachokiita kishape kizuri ambacho kinaweza kikamsaidia. Yes, bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yako na ndivyo ambavyo vigodoro vinafanya kazi kwenye maisha ya wanawake, and that is very true. Hakuna wa kuweza kupinga kwa sababu amethibitisha moja kati ya watu pia ambao walishawahi kuvivaa, watu wangu wa karibu sana, nikasema like serious Nasema yeah, it's serious. Kwa jina tunamhifadhi hivyo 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 hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sema kama ndo kwanza kabisa unatembelea ndani ya HB TV, kazi yangu ni moja, kusogeza kila update ambayo nakuwa naipata. Lengo sisi ni kuhakikisha kuwa kila infotainment, maisha sio serious muda wote, lazima nisogeze kupitia wewe ili uweze kuenjoy what is going on. Cha kufanya, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia, I mean umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza punde tu unapokuwa umesubscribe, ili HB HAS_BILLION nizidi kukusogezea habari nyingi zaidi na punde tu inapokuwa imejitokeza, au sio? Like that way. You can't trust me, this is HAS_BILLION and it is right here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.